Ili watoto wacheze shule zetu za Western. Mioto zinachoma shule.
Hamjambo tena. Nina
22 elections will be the third elections under the new constitution. Na katika vision yetu ya Jamhuri ya Kenya ni kwamba by 2030 siasa ya Kenya iwe ya issues, si ya matusi, si ya vita. Kuja sema yako, nenda zako. And you are right, KNUT and everyone else. Yeyote ambaye anataka kuwa Jamhuri ya Kenya aweke sera yake wazi kabisa. We did it in 2002. Na Kibaki alisema analeta free education. Alileta ama hakuleta? Alileta. Alisema analeta CDF. Alileta ama hakuleta? Alileta. So the challenges that are very dear in this country is the youth unemployment. Lazima waajiriwe na umasikini so that everybody can survive. This is a rich country that has been destroyed by endemic corruption and unreliable leadership. We need leadership in 2022.
Wafunje hii ANC, wafunje Ford Kenya, na mimi nitoke kwa ODM, tuunde chama kimoja kikubwa. Mbona hawajafanya hivi? Na mimi niko tayari hata saa hii. Mimi siwezi kwenda kwa level ingine, hiyo nimepita, ujue hivyo. I'm now a principal in ODM. So if I'm a principal, imagine if Musalia comes, he must talk to me as a principal. Na hiyo utasikizana, nani ataendelea mbele.
Policy moja ambayo employer wenyu wanataka kuintroduce ya kusema kwamba walimu wakuwa na kuwa trained baada ya sijui ya miaka ngapi wanakuwa renewed license yao. Mimi ningependa Bwana Wesonga, mimi sina shida, I don't know the technicalities about the training. The only problem I have with that ni kwamba gharama ya kutrain mwalimu tena mumepatia mwalimu mwenyewe. Ati walimu walipe shilingi 600 kila mwezi, 6,000. Hiyo Bwana Wesonga, if you want to become a chairman wa KNUT, ukikubali hiyo hata wewe utaenda nyumbani bwana. You are not supposed to accept that. Ukiangalia hiyo hesabu unapata kwamba kwa mwaka mmoja wanapata around 4.3 billion Kenya shillings from teachers. Na hiyo pesa inakatwa mpaka mwalimu aretire. Shida yangu kubwa na hiyo pesa Bwana Wesonga ni kwamba ati wamechagua universities ambazo zina train walimu, na hizo universities kwanza ni Mount Kenya University, ya pili ni Methodist University, ya tatu ni Riara University. University zote ni za watu kutoka Mount Kenya. Hatutaki 4.3 billion per year iende ijenge university za Mount Kenya na Masinde Muliro hapa haipati pesa yoyote. Kama walimu wanatoa pesa, the training must be distributed equally across the country. Lakini sisi kuchukua pesa 4.3 billion tupeleke kwa university za watu wa kina Njoroge na kina Kimani na university zetu hapa zipati pesa, hiyo sisi hatutakubaliana na nyinyi bana.